Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa winga mshambuliaji raia wa DR Congo ambaye Simba wamemsajili wakati dirisha kubwa la usajili lilikuwa tayari limeshafungwa. Hapa tukienda kumwongelea Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji wa kimataifa ambaye Simba walimsajili. Sasa matarajio ya wanamsimbazi wengi na wanamichezo wengi nchini Tanzania walikuwa wakijiuliza, je, ni lini Elie Mpanzu ataanza kuvaa jezi ya klabu ya soka Simba na kucheza mechi za kimashindano? Kwa sababu nyota huyu kwa sasa mara kwa mara amekuwa akionekana katika mazoezi ambayo Simba wamekuwa wakifanya. Sasa kwa upande mwingine, fahamu ni kwamba mchezaji Elie Mpanzu, sababu za kutokuitumikia Simba ni kwamba alisajiliwa huku tayari dirisha la usajili likiwa limefungwa. Kwa hiyo Simba walichokuwa kikisubiria ni mpaka pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, kisha mchezaji huyu aweze kusajiliwa na kupata leseni ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo habari kufikie ni kwamba kuelekea katika dirisha dogo la usajili, basi Elie Mpanzu ataanza kuzima ndani ya klabu ya soka Simba. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa, ngoja tukujuze mechi ambazo Elie Mpanzu atakwenda kuzikosa za ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kisha tutakuja kukujuza ni lini sasa mchezaji huyu Elie Mpanzu anatarajia kurejea dimbani. Sasa fahamu, winga wa Simba Elie Mpanzu atazikosa mechi tatu za awali hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza ambao ataukosa ni mechi ya Simba dhidi ya FC Bravos kutokea Angola, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Novemba 28. Na mara baada ya mchezo huo kuchezwa, basi mchezo mwingine wa kimataifa ambao Simba atakwenda kucheza ni mchezo wa Disemba 8 mwaka 2024, ambapo Simba watakuwa wakicheza dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo tunaona huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa mchezaji Elie Mpanzu kuukosa. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Elie Mpanzu anatarajia kuukosa mchezo wa tatu wa hatua makundi wa Simba ambapo unatarajiwa kuchezwa Disemba 15 mwaka 2024, ambapo CS Sfaxien ya Tunisia watakuwa wakicheza na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hizo ni mechi tatu za kombe la shirikisho hatua ya makundi ambazo Elie Mpanzu anatarajia kuzikosa. Sasa mara baada ya michezo hii mitatu kuchezwa, Elie Mpanzu anatarajia kuonekana uwanjani Januari 5 mwaka 2025, ambapo Simba watakuwa wakicheza mchezo wao wa pili wa mchezo wao wa nne dhidi ya kikosi cha CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Kwa hiyo tunaona mchezaji Elie Mpanzu ataanza kuitumikia Simba mechi rasmi kwa upande wa mechi za kimataifa ataanza kuonekana Januari 5 mwaka 2025, wakati Simba wakicheza mchezo wao wa nne wa ligi ya mabingwa wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo hii ni habari ambayo meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kuizungumzia, ambapo kwa mujibu wa meneja habari idara na mawasiliano ndani ya klabu ya soka Simba Ahmed Ali amesema ni kwamba wanamsimbazi watamshuhudia winga wa kisasa akilisakata kabumbu mnamo tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa taarifa ni kuwa tarehe hiyo ndiyo ambayo mnyama Simba atakuwa anakipiga mechi ya marejeano hatua makundi dhidi ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona mchezaji Elie Mpanzu ataanza kuonekana mwakani katika lile dirisha dogo la usajili ikifunguliwa, basi ataanza kukichafua ndani ya klabu ya soka ya Simba.